Mkuu wa Mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana ameukataa mradi wa skimu ya umwagiliaji uliopo Msagali wilayani Mpwapwa baada ya kubaini upungufu mkubwa katika utekelezaji na usimamizi mbovu wa mradi huo ulioanza kutekelezwa miaka 14 iliyopita. Kutokana na hatua hiyo, Rugimbana amemtaka mkandarasi anayejenga mradi huo wa skimu ya umwagiliaji kusimama kwa muda ili kupisha uchunguzi na tathmini ya thamani ya fedha na kazi iliyofanyika tangu mwaka 2003 hadi 2016. Victoria Patrick ana taarifa zaidi kutoka wilayani Mpwapwa.
Mradi huo wa ujenzi wa bwawa kubwa la kukinga maji ya mvua kwa ajili ya umwagiliaji ulianza kujengwa mwaka 2003 kwa gharama ya shilingi bilioni 1.7 na haujakamilika hadi sasa, huku bilioni 1.3 zikiwa zimetumika kujenga mfereji tu na milioni 600 zikiwa zimekwisha tolewa kwa ajili ya ukarabati.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa miaka mingi sana picha ya hali ya Mpwapwa, Mpwapwa ni shamba la bibi.
Kilio hiki ni kilio cha wanampwapwa, na mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana anatumia mwanya huo huo kuitembelea miradi husika, na huko anakutana na vioja, hakuna cha bwawa wala umwagiliaji.
Nataka kujua huu mradi thamani yake ni kiasi gani?
Ndio. Thamani yake ni milioni 1 ya pointi saba 665 816 712.
Ni bilioni 1 na laki saba na saba na point saba, si ndio? Okay, sawa sawa. Huu mradi una umri gani sasa?
Huu mradi ulianza tangu mwaka 2002
Tangu 2000 na ngapi na mpaka sasa miaka mingapi?
na mbili.
Miaka 15.
Eh?
Kwa hiyo ulikuwa unajengwa kwa awamu mbalimbali.
Sio ni miaka mingapi? Kwa hiyo unaniambia afisa kilimo kwamba huu mradi unajengwa kwa awamu kwa miaka 12,
Ndio, ndio, ndio.
15. Inakuja kichwani wewe? Eh? Hivi kuna mradi wote mnaujenga kwa awamu kwa miaka 15?
Mara ya kwanza tulijenga, ilijengwa intake pamoja na mfereji huu mkubwa.
Kwa hiyo kwa mpango wenu huu mradi ni wa miaka mingapi ili ukamilike?
Kwa hiyo ndio
Ni miaka 20 au 30? Nikijua nitaridhika.
kwa sasa hivi ni mradi ni kwamba
Kwa sasa hivi manake nini wakati tunaambia ni miaka 15 imeshapita?
Mradi ukiwa na sintofahamu, mkuu wa mkoa anapelekwa tena katika mradi huo huo awamu ya pili, napo hapa anakutana na kizungumkuti.
Mbona unaonyesha mashamba yao? Haya mashamba unalima wewe, unalima wananchi?
wanalima wananchi.
Kwa sababu hebu naomba niulize, ni kila mmoja analima kwa anavyotaka kwa ratiba yake ama ni ratiba moja kwa ukulima kwa msimu mmoja? Kisha phase 2. Phase 1 yenyewe haijatiki. Utumbo mtupu. Hii phase 2 ya nini?
Hii phase 2 ilikuwa ni masharti ya mfadhili aliyetoa hela kwamba lazima ifanyike.
Ni masharti namna gani?
Yaani sema
Yaani huyu anayetoa hela ya kwanza haijatiki, hatujaona imefikia mafanikio yanayostahili. Alafu anasema nataka na ya pili. Mimi kama mkuu wa mkoa mradi huu siutaki, lakini hebu wapate hawa wanaohusika na watu wa wizara waje watupe hasa nini kimeendelea. Nataka kujua tangu mwanzo wa mradi mpaka sasa ni kiasi gani kimetolewa. Nataka kuona value for money kwa maana ya mradi. Hiyo picha mimi si.
Kapinga Everest ndiye mkandarasi wa mradi na kampuni yake ya Oldonyo Lengai.
Mradi umekuwa na changamoto nyingi zilizosababisha kuchelewa kwake. Sasa sijui kama niorodheshe zote, maana ni nyingi mno. Zile muhimu. Moja ilikuwa ni hali ya hewa ya mahali pale si rafiki sana kwa ujenzi. Kwa mfano, ukiwa wakati wa mvua maji ya kujengea yanapatikana, lakini huwezi kwenda shambani kwa sababu ya nature ya udongo. Hiyo ilikuwa ni kukiwa na jua kama sasa unaweza kwenda kujenga, lakini upatikanaji maji kwa ajili ya kujengea ni changamoto.
Mradi wa ujenzi wa bwawa umekuwa mikononi mwa mashirika matatu tofauti ya kimataifa kwa nyakati tofauti, yakiwemo ya IFAD, JICA na PIDP tangu mwaka 2003 ulipoanza kujengwa hadi mwaka 2016, lakini bado haujakamilika. Kutoka wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.